Turudi kidogo. Nani, unajua una pacha wako Salha. Ana watoto wangapi sasa hivi?
Ana watoto wawili na soon Mungu akijalia analeta tena mwingine watatu.
Atapata watatu. Na wewe?
Mi bado.
Wewe una watoto
Mi na mtoto mmoja tu.
yule yule ulozaa na nani? Na Makio.
Yule yule.
Vipi nani mwanzo najua nasikia wewe ulikuwa na Makio, niliongea naye hapa, wewe ulikuwa unakataza asimuone mtoto wake. Aliongea hapa. Kwa nini mnamkatazia sasa mwenzenu mtoto wake kumuona? Hujui kwamba hiyo sio vizuri Salha? Wewe mama unajua kabisa mtu akikunyang'anya mtoto wako ni uchungu, kwa sababu mimi nahitaji kumuona mwanangu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unamnyima haki zake za msingi mwenzio za kumniona mwanae?
Mi naweza nikasema kitu kimoja.
Maana nilikuwa na hamu na wewe uniambie kwa nini unafanya roho mbaya? Maana nimekuita siku hiyo selfish, kwa sababu selfish yoyote ni yule ambaye mtu anazaa na mwenzie afu mtoto anamkatazia.
Ndio, ndio.
Anamkatazia, hamna kumuona. Kwa nini usiulizana naye?
Ndio.
Kwa nini asimuone mwenzio? Kwa nini unamnyima?
Yaani naweza nikasema niliapa kwamba sitaki kumzungumzia tena ama. Sitaki. Lakini kwa sababu hapa alifanya interview na aliongea maneno mengi sana. Najua mimi ni binadamu, alafu mimi ni mzazi ambaye nimezaa. Alafu yule mtoto nilimbeba kwenye tumbo langu miezi 9.
Ndio.
Nilipata naye tabu.
Ulizaa na Makio.
Umenielewa vizuri? Nakuja huko huko. Na yeye ndo alikuwa mume kipindi kile.
Ndio.
Hicho kitu hakina ubishi. Sasa mimi siwezi kumkataza eti asije kumuona mtoto wake. Siwezi. Sijawahi kumkataza, hajawahi kukatazwa na wazazi wangu asije nyumbani. Kashaenda kwenye TV, kashaenda kwenye radio, anaongea mimi namkataza mtoto. Mwenyezi Mungu ndo anajua kama mimi au wazazi wangu waliwahi kutoa kauli kwamba Hammer_Q usije kumuona mtoto.
Kwa nini sasa nasema hivyo?
Sijui.
Kuna kitu gani kimetokea?
Yaani mimi kwanza na yeye tangu tumeachana mwaka jana mwezi wa 4 hatujawahi kuonana mpaka leo.
Kwa hiyo mtoto mnamuona vipi? Mnamhudumiaje?
Hajawahi kumuona mtoto kabisa.
Sasa kwa nini amuone? Au ndio hiyo mnaosema kwamba mmemfukuza?
Hajawahi kufukuzwa. Kwanza hajawahi kuja nyumbani, cha kwanza. Hajawahi kumpigia simu baba yangu au mama yangu au ndugu yangu yoyote kumzungumzia mtoto hata siku moja. Mimi pamoja na yote alikuwa amenifanyia, mimi ndo nilikuwa nainua simu nampigia yeye.
Lakini najua mimi ama napendaga sana watoto wake, mbona?
Namwambia ongea na mtoto. Namwambia ongea na mtoto mimi. Lakini mara ya mwisho kaongea na mtoto akaja akafanya interview Zanzibar. Akaniongelea vibaya sana, nililia ile interview nilivyotumiwa. Kabisa. Kwa sababu kaniongelea vitu vingi vya ajabu. Kiasi kwamba mimi hata naingia Zanzibar leo sijui hata uso wangu nauweka wapi. Umenielewa? Kwa jinsi alivyoniongelea.
Umeongea kuongeleaje vibaya?
Yaani kaniongelea vibaya. Katukana familia yangu sana, familia yangu mimi sijui ya vigodoro, sijui babangu ana adabu, sijui. Kuna vitu nataka nikuonyeshe, najua vitakuwa kwako ni surprise, sio kwako na hata kwa mtu ambaye anatizama. Kwa sababu tayari yeye amekuwa ni mtu ambaye ananiongelea vibaya. Watu mpaka wachukie wazazi wangu. Mimi siwezi kumkataza yeye kumuona mtoto, yeye ni baba, mimi ni mzazi, najua uchungu wa mtoto. Sasa hivi nimekuwa, ujue, nimepitia maisha mengi.
Najua.
Kwa hiyo ninapoona mtu anataka kuniharibia, alafu kuongea vitu vya uongo kwa watu, naumia. Bora aendelee kuniongelea mimi, sio mtoto wangu. Yeye Dasakina, juzi kati mwezi ulioisha, mtoto aliumwa. Kuumwa, nikampigia simu kaka yake. Kaka yake yuko Bagamoyo, nikamwambia shemeji, naomba mfahamishe Hussein. Mimi simjui kwa jina la Ama, namjua kwa jina la Hussein.
Najua.
Nikamwambia naomba umfahamishe Hussein. Mtoto anaumwa na hali mbaya, tuko hospitali. Usiku saa 4. Maana mimi nilipigiwa simu kabidi nitoke kwangu Magomeni nikawahi Mbagala. Shemeji hakunijibu. Ila inavyoelekea alimfahamisha. Baada kama dakika 10 yeye akanipigia kwa namba nyingine ambayo sio ambayo mimi nimeizoea.
Hussein sasa au shemeji?
Yeye Hussein mwenyewe.
Ama huyo.
Yeye mwenyewe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mambo poa, Hama hapa naongea. Nikamwambia nimeshakujua sauti yako. Salha, nimekaa na wewe miaka mingi nakujua.
Umelala na wewe muda mwingi.
Nikamwambia, akanambia Salha, nikwambie kitu. Nikamwambia unasemaje? Hivi unajua mimi sikumbuki kama niliwahi kuzaa na wewe. Wallahi billahi tallahi.
Kweli?
Haki ya Mungu na mtume. Mimi mtoto wa Kiislamu bwana. Sikumbuki kama niliwahi kuzaa na wewe.
Anakuambia kwa sababu alikuwa amekasirika.
Yaani mimi sijui. Lakini unavyoambiwa mtoto anaumwa, lazima ufikirie mtoto ana hali gani.
Halafu unasema hivi.
Mwanangu alikuwa na hali mbaya Dasakina. Mimi nimefika mtoto apumui, ujue vizuri, monia imemkamata vibaya mno. Kwa hiyo nilivyomkuta ile hali ambayo nimemkuta nayo pale hospitali, nikasema hapana, siwezi kuwa naye hivi, huyu mtoto ni binadamu, linaweza likatokea tatizo.
Alafu nikaja kuonekana mimi kwa nini sikusema. Kwa hiyo acha nitoe taarifa.
Ndiyo, ni kweli.
Najua hawezi kusema labda atatuma hela ya hospitali, najua. Lakini ajue hapana.
Kwa nini atumage?
Aliwahi kutuma miezi miwili tu, mwezi wa 4 na wa 5 basi mwaka jana.
Na wewe hujaenda ustawi wa jamii?
Sijawaza hilo.
Maana kuna si mtu kama huduma upate unaenda ustawi wa jamii, mbona haki zenu zipo?
Hapana, kweli haki zipo, lakini mimi nalia tu na Mwenyezi Mungu.
Kwa nini hutaki kwenda na wakati ni haki yake na unajua na alikuoa huyu babake? Kwa nini?
Unajua kuna vitu watu hawajui eh? Mfano hapo kaambiwa kwamba mtoto ana hali mbaya. Mimi nilitegemea labda simu yake ataniuliza vipi hali ya mtoto, mko wapi?
Yuko wapi? Mko wapi?
Hata asije aulize tu vipi hali ya mtoto, sababu mtoto alikuwa na hali mbaya sana.
Mko wapi?
Lakini cha ajabu ananiambia mimi sikumbuki kama niliwahi kuzaa na wewe wala sina mtoto na wewe. Huyo mtoto mtafutie baba yake. Usisumbue ndugu zangu kuwapigia simu kuambia kuhusu Radhina. Mimi sikumbuki kama nina mtoto na wewe. Nikamwambia insha Allah, asante. Namshukuru Mungu, asante sana. Ndio hivyo.
Kabisa, yani yuko serious kabisa.
Wallahi tena.
Na wala hamjakuwa mmegombana hapo ujuzi yake wala nani yake.
Mimi na yeye nakwambia hatujaonana. Yeye ndo alikuwa ana kazi ya kunitukana mimi kwenye mitandao. Kuna siku huko nyuma, miezi ya nyuma, niliwahi kumtumia message, mtoto anataka kuongea na wewe. Cha ajabu alicapture zile message afu akapost FB. Mimi napigiwa simu na watu. Sala imekuwaje? Mbona ama kafanya hivi? Mbona tunaona?
Wewe ulikuwa unamwambia mtoto ana na wewe, akaziweka Facebook.
Namwambia tu kuhusu mtoto. Mtoto anataka kuongea na wewe. Alichonijibu anajua mwenyewe. Lakini alizicapture zile message zote ambazo mimi niliwasiliana na yeye kuhusu mtoto, akapost FB. Nini maana yake? Kwa nini anidhalilishe?
Matusi makubwa. Kama kafanya hivyo kakosea vibaya sana.
Simsingizii kwa sababu ni vitu ambavyo amevifanya.
Kwa sababu si mapenzi yenu wawili nyinyi, siri yenu wewe wawili. Nimeongea kwa motion yangu, nazungumzia mapenzi, wewe baba mtoto wangu. Wewe baba mtoto wangu, nimekwambia kwamba mtoto anataka kuongea nawe. Hata kama nikwambia nakupenda nirudie. Si ndio mapenzi? Si tulikuwa tunapendana bwana miaka yote, tumekaa wote, umenioa. Kwa nini sasa hii mimi nikwambie tu mtoto anakutaka wawepe Facebook, unawapa ili wasaidie nini? Kama sio udhalilishaji na kukosa huruma wa mapenzi.
Kwa sababu yani kazoea kunidhalilisha.
Umesahau mapenzi yote. Alifanya hivyo, kama alifanya hivyo umekosea sana. Hama umekosea. Kama ulichukua message ya mpenzi wako, mke wako, ambayo mlichati private ukaiweka hadharani, wewe sio mtu mzuri hata kidogo.
Kazoea.
Umekosea Hammer kama umefanya hivyo. Kweli kabisa. Kama kaweka Facebook mimi sijaona. Kama kweli aliweka amekosea na anahitaji, anatakiwa kukuomba radhi.
Mimi Dasakina sio rafiki yangu FB, lakini kuna rafiki zangu ambao wapo kule.
Kosa kubwa sana amelifanya. Waliona kabisa.
Yaani watu walizicapture wakanitumia.
Katuma Facebook. Mwenyewe anaona anakudhalilisha, uonekane unajigonga.
Kuna anaona mimi ananidhalilisha, nionekane mimi kama namtaka, mimi sina haja naye, alionifanyia ametosha. Yaani hata aje leo siwezi kurudiana naye, kanitukana sana.
Hapo alikosea.
Amefikia hatua ya kuniambia mimi kwa nini baba yangu anamnyima yeye mtoto, au mimi nililala na baba yangu alafu ndo tukamzaa ule mtoto wetu tukambambikia. Kuna kitu naomba nikuonyeshe. Yaani hivi ninavyoongea sitakuja kuongea tena, niliapa sitaki kuongea tena kwa sababu ni vitu ambavyo vinaniumiza kuliko kitu chochote. Unaona hizi picha? Na unakumbuka ulivyokuja kwangu uliona hii sofa? Ulivyokuja kwangu. Alafu uliingia mlango huu, si ndio? Humu ni store. Ulivyokuja Mbagala, kule tunakaa Mbagala, ulivyokuja kutufanyia interview kipindi Radhina mchanga. Ukuingia humu ndani? Humu ni store. Kwa nini anitangazie mimi nimevunja vitu? Alafu nimeviweka store, alafu tukapiga picha na ndugu zangu? Hatuna akili. Mimi na mtoto mdogo. Siwezi kuwa sina akili kiasi hicho. Kauli zake zimeniuma Dasakina sana. Acha hapo. Kama utaweza kusoma watu wakasikia, pia mimi sina taabu. Kwa sababu nimechoka kudhalilishwa. Yaani vitu ambavyo nafanya ni vitu ambavyo vinaniuma vibaya mno. Hizi ni message zake. Hizi ni message zake ambazo alikuwa ananitumia. Kwa sababu mimi nimefanya hivi watu waone message ambazo aliziposti FB. Hizi mimi nilianza. Mimi yangu ni hii, alafu yake yeye ni hiyo.
Hii mwanao anataka kuongea na wewe.
Yeah.
Ataongea na mimi siku mkiniambia nimfuate, sio kwa simu.
Huyo yeye.
Anakudai sana, hebu fikiria sana. Wewe ndio ukamwambia hivi. Acha kupenda kubishana juu ya. Kwa hiyo ndio hizi akaweka.
Hizo ndo akaja akaziposti FB, alafu soma nyingine.
Hapa ameniambia nikupigie ongee na wewe. Mtoto najua watoto wanasemaga mpigie baba.
Baba.
Najua hata mimi wa kwangu anasemaga mpigie baba.
Ya.
Ni kawaida kwa sababu si baba yake bwana. Aya, afu yeye akajibuje? Mimi namfikiria sana kuliko unavyofikiria wewe na wala sina muda wa kubishana na nilishanyamaza kubishana muda mrefu. Usifikirie mimi tu namuumiza mtoto, fikiria na ujiulize familia yako inamfanyaje, haimuumizi? Nishavuruga madawa ehe, haimuumizi? Mimi na wewe tumeshaachana, nije kwa baba yako nifuate nini?
Kweli.
Kama kuonana na mtoto wangu ni mpaka nimfuate baba yako, hilo sahau kabisa. Endeleeni kubaki naye, ila sitaongea naye kwenye simu. Na kama mnavyotaka niambieni lini nitumie mtu aje kumchukua mfuate aniletee nikae naye siku moja. Anarudi na kila wiki anamfuata, anakuja kwangu na huduma nyingine atapata. Na huduma nyingine hii ndo aliweka Facebook zote aliweka, na wengine atapata, ila kwa kuniambia nije na baba yako wala sijafikia, maana mimi nimezaa na wewe.
Ndio hizo zote alizipost FB.
Sasa kwani alivyotoa mahali alikuja kwa nani? Kwani baba alimuita ili iweje? Au alikuwa akija mnamnani mnamfanyia fujo?
Hajawahi kuja. Hajawahi, ukweli ni kwamba hajawahi kuja nyumbani tangu tumeachana, wala hajawahi kumtuma mtu yoyote
Sasa hizi message ngojea. Kwa hiyo hizi message ulizokuwa na chat naye ndo akaziweka Facebook.
akaziweka.
Na wewe uliona
Mimi nilitumiwa zote. Zote watu walizicapture wakanitumia.
alivyoweka Facebook akazichukua matusi, ama amefanya vibaya.
Alafu
Kama amefanya hivyo, mimi nilikuwa nimekasirika kwa sababu wewe ulikuwa unamnyima mtoto wake.
soma hii hapa. Soma hii, soma hii.
Kama kuonana na mtoto wangu ni mpaka nimfuate baba yako, hilo sahau kabisa. Unaona, endeleeni kubaki naye, ila sitaongea naye kwenye simu. Kama mnavyotaka niambieni tu nimfuate lini. Hii nilisoma huduma hii, wala sijafikia, maana mimi nimezaa na wewe. Kwa hiyo hataki kuonana na baba yako. Sawa. Mimi swali langu ni moja, kwa nini ilifikia mpaka hata hivi
Soma hii. Mzazi, mtu ambaye unasoma hii.
endapo nitakufa kabla ya kumuona mtoto wangu, usije thubutu kumleta kwenye msiba wangu. Acha iwe hivyo, na sitakuja kwenu kukaa na yoyote kuongea naye, maana hakuna nilizaa naye zaidi ya wewe ninayechat naye, ila kaa na neno hili. Sasa wewe umesema amesema sio mtoto wake, imekuwaje? Mbona hapa kama anakubali?
Hizi ni message za muda sana ambazo nakuonyesha, sio za jana wala za juzi. Hiki kitu ambacho kimetokea ni cha juzi, mwezi huu ulioisha.
Kwa hiyo sasa hivi ndo amesema sio wake,
Ile siku ambayo leo kesho siku ya Alhaji.
au alimchukua akafanya DNA? Maana siku hizi DNA ndo habari ya mjini.
Hapana. Hamna, ni mtoto wake kwa sababu mimi na yule tumekaa miaka 4 katika ndoa.
Ndio. Na anajua hiyo tunaongea tu sababu siku hizi si mtu kidogo DNA.
Na mimi hata kama akisema kampime DNA, akapimwe.
Yeah.
Sina wasiwasi.
Na wamefanana hatari.
Kwa sababu kitu ambacho kipo kwamba hakuna mtu ambaye hajui. Umenielewa vizuri. Alafu yule alikuwa ni mume, sio hawara. Katika message zake ambazo zimeniuma, ana message hapa amenitukania sana babangu.
Kwani baba ilikuwaje? Waligombana na baba?
Hajawahi kuongea na baba hata siku moja. Akasema babangu atampeleka kwenye vyombo vya sheria, babangu yani ataenda kumshtaki.
Wewe
Akanambia labda babako asiwashe simu, asipowasha nitakutana naye kwenye sheria huko, umwenyi wake akauelezee huko huko, nataka mtoto wangu. Yaani nilikutana na mzito mke mtunza beseni, baba rubani wa kwenda Maka, hii mnipe mwanangu. Mzee Ndevu sitaki kukuheshimu. Hii message kamtumia babangu mzazi, hii ambayo nakusomea sasa hivi. Mzee Ndevu sitaki kukuheshimu kwa hili jambo la wewe kumficha mwanangu na kunipangia masharti ya kuonana na mwanangu. Zima simu hivyo hivyo, mara hii tutakutana kwenye sheria, msiniletee masuala yenu ya Kiswahili. Uwalaji wako wa uongo na vipicha vyako vya kuedit wala sio heshima kwangu, maana hutaki heshima, nataka mwanangu. Siache kukupigia ng'o tena, mwambie mwanao aache kunitumia SMS, maana yeye aliniambia ni deal na wewe, mimi nina deal na wewe, nataka mwanangu. Mzee, mbona wewe una wacheza show wako hapo? Message hizo katuma kwa babangu mimi mzazi.
Mcheza show, wacheza show wa wapi?
Mimi sinaimba taarabu, ndo mcheza show. Akatuma kikatuni kinacheka. Akasema Alhaji unang'ang'ania mjukuu utafikiri ulinisaidia kushika mguu. Message katuma kwa babangu. Hapa hakuna cha kistaarabu, sasa hivi Uswahili Uswahili. Mnipe mwanangu, acheni mambo yenu ya ajabu. Na babio, mwambie nitampigia simu kila siku, kama akikosa, ningemkosa Nimkosee, ila lazima nimwambie ni ukweli, msije mambo ya Kiswahili. Ugomvi wetu mtoto umuhusu nini? Tunaonana kwenye sheria, mje na matarumbeta na sare. Haya ni matusi katuma, siwezi kusoma.
Kamtukana nani?
Babangu hizi hapa.
Hebu nione.
Hii.
Ah. Hebu ni hii ndo namba yake au
Hiyo ndio namba yake alikuwa anaitumia.
hii?
Yeah. Sasa sijui sasa hivi kama ana namba nyingine.
Hebu ina mwisho ngapi? Ngoja kama naijua. Hebu nionyeshe.
79 71. Namba yake ya miaka yote hii.
Hebu hiyo message kamtuma baba mkwe wake wa zamani.
Babangu mzazi kamtumia hizo message ujue. Sio kama kanitumia mimi, yani kazituma kule na kwangu.
Wewe umezipata wapi?
Hizi kazituma yeye mwenyewe kwangu. Yaani kwamba nijue alichokituma kule na kule.
Na baba kasema kazipata.
Dazakina, kwa nini msingizie message hizi? Nini kwa nini msingizie? Kwa nini?
Maana mpaka nimestaki kusema ukweli.
Akanambia mzee mzima ndevu za bure kichwani anajua kubwabwaja tu, yani babangu. We mwana wa Ikwiriri mwambie mwenzio anipe mwanangu dadeki zenu, acheni mambo ya kishamba nyinyi. Yani mifamilia ya ajabu dadeki. Tangu lini mtoto akafichwa kwa baba yake? Au ndo maushirikina? Acheni ujinga. Mwambie babi waache mambo ya ajabu. Au mli dash mpaka mbona mna uswahili? Yani mimi nililala na baba yangu tukazaa na mtoto. Alafu tukamsingizia yeye. Akasema hii na awashe simu nimpe makavu yake, maana hataki heshima na videvu vyake.
Achana na hizo message. Kwani ilikuwaje mpaka akawa na kumtukana hivi baba?
Yani siku hiyo nilikuwa na shuti wimbo wa Deni Kubwa la Mama, nilikuwa na shuti. Tulikuwa tuna shuti, akanipigia simu. Habari yako salama. Sala, naomba nitumie namba ya babio, yani baba yangu. Nikamwambia vipi? Kanipigia mimi nikajua labda anataka kuongea na baba kuhusu swala la mtoto. Sikuwaza vingine.
Kumbe mtukane.
Umenielewa vizuri? Mimi nikamtumia. Kumtumia akanambia sawa, nimeipata. Kilichofuata baba ananipigia simu. Kwa nini umempa namba yangu Hama? Nikamwambia kwa nimekuwaje baba? Akanambia huyo mpumbavu mwenzio ananitukana. Nikamwambia anakutukana? Nikamtumia message Ama. Nikamwambia Ama unamfanya nini babangu? Nimfanyeje? Mshaanza kunizulia zulia maneno yenu ya uongo. Sijui ni nani. Nikamwambia umemwambia nini baba? Wewe mimi nimejua unampigia baba uongee naye kuhusu swala la mtoto. Leo unaongea mambo ya ajabu. Kakosea nini ule mzee? Kakosea nini? Alinitoa mudi. Mpaka wasanii wakaniambia Sala, sisi tulijua labda ama ataongea na baba kuhusu swala la mtoto, waende wakae waongee. Nikamwambia hamwezi jua mimi naumia vipi. Kwa nini amtolee maneno ya hivyo babangu? Akaanza kunitumia message alizokuwa anamtumia baba, ananitumia yeye, hii namba yake. Akanitumia mimi kwamba baba yako nimemtumia message hizo. Na zangu zikaja juu. Kweli.
Pole.
Bado mimi ninakosa.
Pole. Mimi kiukweli anaweza akawa na haki yake ya kumuona mwanae, lakini haki ama Q umeitumia vibaya sana au Hussein. Kama kweli hii message simu hujaibiwa, manake namba yako, kama kweli simu hujaibiwa, umeandika mwenyewe ukamtukana baba aliyekuwa baba mkwe, tena sio aliyekuwa, sababu umezaa naye na mke ulimuoa, ni baba mkwe wako unamtukana kwa kiasi hiki, au mke wako aliyekuwa mke wako unamtukana na kumdhalilisha kiasi hiki, kwa kweli umekosea sana. Au aliyekuwa mke wako una copy message zake unazochat unaweka Facebook kwa kweli, au mitandao ya kijamii waone watu wengine. Haya ni matusi makubwa umeyafanya Hammer_Q, na unastahili kumwomba msamaha Salha. Popote utakapomuona muombe tu, kwa kweli umemkosea. Mpaka nimekuwa speechless, unajua. Maana hii imekuwa kama by the way, afu imekuwa tena imekuwa kama topic, kwa sababu wewe umekosea mno. Huwezi kumtukana baba wa watu namna hii, matusi makubwa hivi. Nimeyaona mpaka hayasomeki. Mimi mtazamaji, hayasomeki. Siwezi kuyasoma. Haya tuliyosoma ni yale ambayo ndo madogo madogo. Hayo makubwa huko mimi kiukweli sijui. Mimi naona babangu akitukana hivi na afa hapo hapo. Pole Salha. Kama imefika hivi ni kitu kikubwa na nakupa pole sana. Kwa hiyo umesema mtoto amesema sio wake.
Yeah.
Mtoto ana haki ya kuwa na babake. Sasa umepangaje? Wala usilie. Mimi tuongee, wewe ni mwanamke shupavu sana, imara na kuamini, na wala usilie.
Wala usiangushe chozi lako, kwa sababu unamlilia mtu ambaye unajua anataka kuliliwa. Unamlilia, unalia kitu ambacho unajua mtu anafanya makusudi ya kuumize. Unajua kuna mtu anafanya makusudi ili ya kuumize, aone machozi yako. Sasa usimpe ruksa ya kuyaona machozi yako. Wewe ni strong woman na unastahili kuwa jasiri. Ehe, umepangaje kuhusu mtoto wako? Siri mdogo wangu. Pole, pole mwaya, pole. Pole sana. Mtoto anaendeleaje lakini?
Hajambo.
Hajambo. Yuko vizuri. Hatari sana. Umepangaje kuhusu, kwa sababu mtoto anajua ana haki ya kujua baba yake. Mmepangaje hili ili itakuwa baba anasemaje?
Wajua wazazi wangu mimi,
Kweli amekosea. Kukosea amekosea mno. Katukana wewe, katukana, ni kukosa nidhamu. Au kama ana haki kweli ameidai. Maana unajua unaweza kweli ukawa una haki wewe, lakini ukaidai vibaya au ukadhalilisha mwingine kwa ajili ya kudai haki yako, unaonekana hata ile haki yako sasa umekosea. Kweli haki ya Makio ulikuwa nayo ya kumuona mtoto wako, lakini sasa kwa sababu umeitumia vibaya kudai haki yako, umeonekana huna haki kwa sababu umetukana mno, na matusi si jadi yetu waungwana. Muungwana yeyote hawezi kufanya adhara ulioifanya wewe, haipendezi hata kidogo. Mmepangaje lakini pamoja na hivyo, maana ni baba yake. Baba amesemaje kuhusu kumuona mtoto wake?
babangu mimi ni mtu mmoja mwenye dini sana.
Najua, namjua.
Sasa mwanzo alisema kwamba sisi hatuna tabu, mimi nimemsamehe mama pamoja na yote anayoyafanya, nasikia anavyofanya, lakini mimi nimemsamehe leo na kesho akhera. Kauli hiyo aliongea baba yangu, akasema mimi sina kinyongo na ule mtoto, Mungu ndo anajua. Ila hajaongea kuhusu mtoto, basi waje hata wazazi wake. Tangu tumeachana sijawahi kupokea simu ya mama yake mzazi wala baba yake wala ndugu yake yote kuongea kuhusu mtoto. Kwa sababu sawa tumeachana, lakini kuna mtoto. Roho inaniuma sana kuhusu mtoto wangu. Anakosa kuita baba. Naumia. Yaani sio kama anakosa kuita baba eti kwamba labda nimuone ama mimi, hapana. Namuona mtoto wangu, anaona watoto wenzie, watoto wengine, babangu hivi, babangu hivi. Yeye hana cha kusema. Baba yake ananiuliza hivi, mama, baba anamuona lini? Baba anarudi lini? Namwambia kasafiri. Na baba anarudi lini? Naambia atarudi.
Na najua wakati ule alikuwa naye karibu sana.
Namwambia atarudi. Lakini juzi kanikata maini kusema Radhina si mtoto wake, nimtafutie baba. Yeye hajui kama kazaa na mimi wala hana kumbukumbu.
Hakujui.
Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukisahau. Yaani hata kama watu wanasema Sala, unajua mimi kinachoniponza ni mtu mmoja msema kweli.
Ndio.
Alafu kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba mi uongo siuwezi. Kuna vitu nitaongopa kwenye hela lakini sio kwenye maisha yangu. Kuna leo na kesho. Ninapoweka maisha yangu wazi, kuna watu tayari wananichukulia mimi ni mtu mmoja tofauti sana. Lakini imagine ni wao wangekuwa katika nafasi yangu mimi ambaye natukanwa namna hii. Nimezaa naye mtoto alafu anamkataa. Sawa, namlea mwenyewe, napata hiyo hiyo 100. Kipato changu cha kazi sio kikubwa, ni kidogo, lakini nabana, namsomesha mtoto wangu, anavaa, anakula. Kamwacha mtoto ana miaka 2 na mwezi 1, mpaka sasa hivi mtoto ana miaka 3 na miezi 7. Kwamba namlea mwenyewe. Nakaa nyumbani kwa mamangu, nimempeleka shule. Weekend naenda namchukua nakaa naye kwangu, hivyo maisha yanaendelea. Lakini bado naumia anapokaa na mimi, mama, baba yuko wapi? Baba namuona lini? Au anaponiambia mpigie baba, siwezi kumpigia. Katika vitu ambavyo nimeapa na Mungu anisamee, siwezi kuinua simu yangu kumtafuta Makiu.
Kwa sababu amekudhalilisha Facebook wao.
Siwezi. Yaani sio kwa sababu ya kunidhalilisha Facebook. Yaani kwa kauli zake. Siwezi kumpigia simu. Kama ameweza kunipigia simu kuniambia Radhina hata akifa leo mimi nisimwambie yeye sio mtoto wake. Na niwezaje kuinua simu kumpigia simu yeye? Kumwambia ongea na Radhina. Kamkana. Kazaa mtoto mwingine, nimesikia. Ana mtoto mwingine kampa jina la mwanangu.
Hawafananagi.
Kampa jina la mwanangu anamuita Radhina.
Kwa hiyo kaza.
Bado hajaniumiza. Yule Radhina yule hawezi kufanana na Radhina wangu. Kwake kamfuta, lakini Radhina wangu kwangu ana thamani kubwa sana.
Pole mwaya, pole. Pole. Okay, turudi sasa kwenye najua yatakuja yatakuisha, sababu yule ni mtoto, ni baba yake. Najua labda huwezi kujua kwa nini amesema hivyo, hasira zake sema ameshindwa kuzicontrol. Tuachane naye Hammer kwanza kwa muda, kwa sababu bado ni baba Radhina, hata iweje, hata kimfuta yeye, sisi tunamwona na hivyo wamefanana ndo kabisa.
Ndo wala hatuambii chochote huyo Hammer, yeye na hasira zake, hata akimwita mwingine Radhina bado ataendelea huyu kuwa mtoto wake.
Mimi siumii Sakina kumpa huyo mtoto mwingine jina la mwanangu,
No. Huwezi kuumia, lakini anamkosea mtoto, amemkosea.
kwa sababu yule mtoto anakuwa atakuja kuvikuta hivi vitu. Yeye atakachokuja kusema kwamba mimi namtia sumu mtoto. Unajua kuna muda mwingine watu wanalaumu tu. Mtoto ana maisha mazuri, amjali baba yake. Lakini angalieni kwa undani huyo baba alimfanyia nini huyo mama. Sisi wanawake tuna mizigo mizito sana. Hakuna mtu mwenye moyo mgumu kama mwanamke. Kwa sababu kuna vitu unastahimili vingi mno.
Mpaka unachoka.
Umenielewa? Naumia mimi mzazi.
Na kuelewa kwa sababu kila mtu ana pumu yake, ana pumzi.
Naumia. Yaani sawa na mwanaume, mwanangu atamuita baba mwanaume, lakini sio baba yake.
Anatapatapa nayo.
Tayari anatamani kumuona aliyekuwa wake. Alafu huyo aliyekuwa wake hajui thamani ya mtoto. Wengine anapiga nao picha, anaposti, anafanya hivyo, ana act, lakini kwangu mimi hajawahi kuvifanya hivyo vitu.
Lakini yule hajawahi.
Najua kuna watu wanafurahi, ila mimi huwaga naliaga na Mungu siku zote.
Wala hata wakifurahi kwa nini kwa si mwanae.
Yaani acha tu wafurahi kwa sababu bado yule ni mtoto wake.
Hivi kwa nini mligombana nini kwa mpaka mkaachana? Mligombana nini? Nasikia wewe ndio ulikuwa mkorofi, ilikuwaje?
Hapana, vitu alivyoongea vimeniuma sana, na ndio maana leo nimekuja na hivi vitu na nilisema nitakuonyesha kila kitu, kwa sababu hakuweza kuongea ukweli. Mimi Sakina na akili kwanza, siwezi kuvunja vitu na wazazi wangu hivi tukaweka store tukapiga picha. Huo ni uongo. Ndio maana nimekuletea picha ya vitu ambavyo tulipiga. Umenielewa? Alafu kitu kingine anasema mimi sijui nimempeleka mahakamani. Sijawahi kumpeleka mahakamani, ila na arabi yake.
Arabia nini?
Arabi yake nayo.
Yeah.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuja nyumbani akafanya fujo. Yaani mbali na hivyo alivyotoka Oman, kaja nyumbani katukana, gomvi kubwa kalianzisha, kaenda mpaka kwa baba. Anamwambia babangu nipe mwanangu. Ugomvi mkubwa alivyotoka Oman mwaka jana hiyo, ugomvi mpaka baba, yani mimi sasa nilikuwa Kibaha, niliondoka kwa ajili ya matatizo. Napigiwa simu naomba msikie ama anavyoongea, anatukana Dada Sakina, siwezi kusema maneno ambayo alikuwa akiongea kwa babangu.
Okay, basi. Kwa hiyo tuseme kwamba mgomvi haukuwa wewe mkorofi.
Tumeachana mimi na ama sio mimi mkorofi. Sikuwa mkorofi mimi. Sawa, ndani mnapokaa hamwezi kukaa tu bila kukosana. Hakuna nyumba ambayo inakaa kwa amani. Kila mtu lazima mgombane ndani, maisha yaende, umenielewa?
Ana matatizo yake. Ana
Mimi na yeye tuligombana kwa sababu mimi alivyorudi nyumbani nilimuona kaoga. Kosa ni hilo tu. Namuuliza umeoga wapi? Ni hapo tu. Akasema mimi sijui sijaoga. Nimeingia kwenye mtaro wa maji machafu. Mtaro wa maji machafu wakati umerudi msafi. Umeoga wapi? Viatu vimeloa maji. Wewe ndo nakujua, ukioga nakujua, umerudi hujaoga nakujua. Kwanza laini sina. Laini huna iko wapi? Laini ya simu nimeisahau kwenye simu ya rafiki yake Shilole. Shilole kwa sababu alikuwa anashona Shilole wanaenda Oman. Mbona sielewi? Katika kuuliza uliza imekuwa sasa ni tatizo. Mimi huwaga siliachi tu tatizo hivi hivi liishi. Nikampigia simu rafiki yake Chidi. Chidi, niambie Shilole jana alikuja na nani mazoezini? Chidi akaniambia Shilole alikuja peke yake. Imagine ni wewe. Unauliza mtu anakuongopea vingine, afu unayemuuliza aliyekuwa naye anakuambia alikuwa peke yake.
Haya, leo ruksa nakupa wewe ya kupandisha na kushusha. Kitabia yoyote ambayo unaona hii huitaki, mimi leo sishushi. Na wewe pandisha kitu chochote ambacho unaona hiki sio ng'ari ng'ari na hakipendezi.
Mimi nasema nitakupandisha.
Maana ungeniambia mimi ningekwambia leo nitapandisha na kushusha tabia hiyo ambayo imeifanya Hammer ya kuchukua ma private zenu na mpenzi wako kuziweka kwenye Facebook. Haya, wewe unasema nini?
Mimi nitakupandisha, nitakushusha yangu. Naomba niseme kitu kimoja kwamba watu wanatakiwa wajue sisi duniani tumekuja na tutaondoka. Kama walivyokuja wengine na wengine na mpaka tukaja kuzaliwa sisi. Kulikuwa na manabii na mitume. Watu wasijisahau. Alafu mtu unaposikia jambo uliza kwa mtu, sio uanze kumuongelea mtu vibaya. Neno la kusikia na neno la kuambiwa lina utofauti.
Kwa hiyo unapandisha na kushusha watu wote ambao wakisikia neno
Yaani nawapandisha na kuwashusha watu wote ambao wanasikia maneno alafu wanayabadilisha. Unajua kuna mtu mwingine Sakina unaweza kumwambia Sala kavaa nguo ya kijani, alafu mwingine anakuambia muongo kavaa ya blue.
blue.
Umenielewa? Kwa hiyo waache tabia ya kubadilisha maneno.
Basi.
Unapoishi ukawa mkweli, utaona hata mambo yako yanakuendea.
Safi kabisa.
Uongo Mungu pia ameukataa.
Shukran sana na pole kwa kila kitu, lakini Nguvu na kutia moyo, ni jasiri sana, ni mwanamke hodari. Pambana kwa ajili ya mtoto wako kwa sababu ni wa kwako wewe.
Inshallah. Ya, ni kweli.
Alafu nikwambie kitu kimoja, hauko peke yako. Wengine wanalia tu moyoni, wanashindana na maisha yao, kila mmoja analia na la kwake.
Na maisha yao kweli.
Kwa hiyo jaribu kulia. Unapolia umeshika kichwa, mwingine anashika tumbo lakini umuoni, mwingine anashika mabega lakini umuoni, mwingine analia huku ameumiza moyo wake lakini umuoni.
Ndio. Ya.
Kwa hiyo matatizo yako jaribu kuyabeba na kuyapekecha, lakini vile vile uyamung'unye yatoke, ili uwe free na upambane na maisha yako.
Ndio. Ya, mimi namshukuru Mungu.
Hauko peke yako.
Ya, najua tuko wengi. Unajua kuna watu wengine wanatafuta nafasi kama hizi, lakini hawana. Mimi ni msanii, alafu siwezi kuficha. Kuna vitu siwezi kuvificha kwa sababu kuna leo na kesho.
Kwa hiyo unawaambiaje wamama wote ambao mtu wameshaambiwa na wewe sio mwanangu huyo, unawaambiaje?
Siwezi kuficha. Nawaambia mimi Dasakina, nawaambia wamama wote, kwanza muhimu tujitume, tufanye kazi, tuache kukaa kutegemea mwanaume, kwa sababu mwanaume mwingine, sio kila mwanaume atakupenda. Kuna mwanaume mwingine anakutaka tu kwa sababu zake binafsi. Wanaume wengine wanatembelea nyota za wanawake. Mimi naomba tuseme kitu kimoja, wewe mwanamke, wewe mama, usikate tamaa. Mtoto anakuwa, cha msingi kumweka Mungu mbele kwa kila kitu.
Shukrani.